Usipo hauna hatua ya kufungula sahani na siaombea chakula. Mungu kwanja tuombe. Nafaa kukuwa Mkristo kama ndugu ya mkaliko pale unakuwa Mkristo, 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 Mkristo.
Eh papa, suombe kwanza.
Pamela, achana na baba.
Mfunge macho. Mfunge macho. Ndaomba na mfunge macho. Mnaanza nipinga huko.
Sasa wewe unajua kama watu hawafungi macho.
Macho.
Mfunge macho ndio mimi nasema.
Lakini baba, sinabidi tuoge kwanza mikono ndio tu utafumba macho, tufumba macho na tujaoga mikono.
Mfunge macho, utaenda na maana yake hatuwezi ombea mai nayo.
Pamela,
Mfunge macho.
baba hizi siku za nyuma mimi simuelewi.
Mswahili mwelewe tu ni baba yetu.
Okay, baba tunafumba macho.
Baba yetu uliye juu mbinguni, wewe mwenyewe unajua mayatima, baba wa wajane, wewe mwenyewe unajua mkeke, mkeke unajua utamu yake,
Baba siombe maombi tu.
unajua utamu ya mkeke.
Asa baba, hii ni maombi ama ni nini?
Akiki baba.
Kama unaona mtoto wangu, kama mtu uko naomba unapaswa onesha mtu kenye uko na
Mama, bon appétit.
Mkula.
shiamaliza omba.
Eh papa.
Mnao mkule.
Kaka, mimi nilishasikia minjala.
Mswahili. Mnao mkule.
Baba tayari ameshagusa mboga. Sasa vipi nisioge na mimi? Sina maanisha kama amesha nao.
Mnawe sasa.
Sasa baba nikuulize kwanza. Hiki kichakula unakitafutaka kwa ajili ya wanani?
Juu yangu kwanza mie baba yenu na ya pili watu. Hapana, mtoto upate kata ndonge na baba yake au ujue adabu mezani wewe.
Papa, mbona uko tu naongea? Si tukule kwanza.
Toka! Makaka, mkosa adabu. Ndio bukari ya watu ngapi?
Ya watu yote muhimu. Wale kuna sima ya mtu.
Ndio ndonge ya watu ngapi?
Basi yote.
Asa baba samani.
Kukosa adabu ndio ulishaka kuwa na mwenyu. Ndio bukari ya watu ngapi?
Na watu ngapi?
Ndonge gani?
Meza kwanza yote bila kukata kwa.
Bukari unasababu kama mimi mnakuwa watu mbili. Kukosa adabu gani unaanza kati ya kundonge ya bukari? We, kukosa adabu gani unaanza kati ya kundonge? Ndakuwaka mtia ndonge ya bukari. Ndakuwaka mi. Maka.
Baba, hii siku za nyuma mimi sikuelewi.
Nasema funga kinywa yako.
Eh? Kila siku muda wa chakula kuna matatizo.
Funga kabina yako. Funga kabina yako. Mswahili, Mswahili. Mkate kila mtu tonge moya moya.
Lakini baba, tutanao mara ngapi?
Mkeke hauna dura kutola mkeke na uyakata bukari. Uko na dura kutola mboga na uyakata bukari.
Baba, tupo katika muda wa kukula. Baba kumbuka kwamba muda wa kukula ni muda wa kila mtu.
Kata kila mtu. Nasema kila mtu akate ndonge hapo. Unatajiririsha. Unatajiririsha. Sawa. Kata ndonge pale. Kwa sana. Acha tuone tonge konje unakata.
Baba utanichafuza mbona?
Leta tuone tonge. Utaweza kata tonge ya hivi haya.
Lakini baba, simwacha kule na amani. Ah.
Hauwezi kata tonge ya hivi. Hii tonge iko kabambi. Tonge unapata kuona kata hii. Kamata. Kata na we. Kujililisha tu na bure ya chakula ilisha kuua. Kata.
Ata.
Kujifanyisha. Na apeti na bure ilisha kuua kujifanyisha, hautakula, hautakula.
Lakini papa, siwache mama kule na amani.
Yeah.
Ah, inakuwa nini?
Ingalikuwa kulaka kama iko na mwili ya hivi.
Ah.
Unaanza chopeka na siapima ndonge yako buzito yake.
Eta, ona tonge mamendi ko, ona tonge mamendi ko anakata. Ona, ona. Saka ni watu batoto hawatakonda munyumba. Ona tonge, ona lutonge, ona lutonge. Saka ni batoto unapasha kuwa unapunguza kubugari. Njo bugari unapashwa kata hii.
Hii inamaanisha nini baba?
Leta tuone bugari yako. Ona. Unakata tonge ya kabambi kushinda. Wewe unapasha kuwa unapunguza hii yako nao unapunguza idoko. Hivi inakuwa kilo tuone yako. Mie njo mina Eon ina kamata sasa. Kamata! Kujifanyisha na bure ni cha kuua. Hapana mkeke. Mtoto hana jua kukula mkeke kumeza.
Dada, tumia tu chakula. Usifadhaike, tumia tu.
Ah! Unaweza nipatia pilipili juu ya nini? Unaweza nipatia pilipili juu ya nini? Murazi weye.
Kaka, bon appétit.
Nikuue.
Wewe ndio maisha sio kwa chakula tu. Ndio kwa kwanza kwa.